Hii ni MCL Spoti ambapo tunakuletea mambo kadha wa kadha ya kimichezo ambayo yamejiri ndani na nje ya Tanzania. Lakini kwa leo basi tunataka tuzungumzie japo kwa ufupi swala zima la kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF ambayo hapo juzi ilitengua uamuzi wa kamati ya saa 72 ambayo ilifikia hatua ya kuipa Simba pointi 3 kwa kile ambacho kimebainika kwamba mchezaji Mohamed Faki wa timu ya Kagera Sugar alikuwa na kadi 3 za njano kabla ya mchezo wa Simba na Kagera Sugar ambao ulipigwa Aprili 2 kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Basi katika kuchambua swala hili ni naye mhariri wa gazeti la Mwananchi na katibu mkuu wa zamani wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, Bwana Angetile Osiah. Na Angeta, karibu sana.
Nashukuru sana.
Okay, tuzungumzie swala hili. Kamati ya sheria ilikuwa na mamlaka ya kuamua ama kutengua uamuzi wa kamati ya saa 72?
Kwanza kwa lile jina tu ni kamati ya hadhi, kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji.
Katiba na naam.
Kwa hiyo inapodili na sheria ni pale inapotoa ufafanuzi wa masuala ya kisheria ambao labda yalikuwa na mkanganyiko kwenye maamuzi labda ya kamati ya nidhamu au kamati ya maadili, ikatoa mwongozo kwamba tafsiri hii ni hii hapa. Na inapodili na hadhi za wachezaji inadili na rights zao, kama mchezaji hajalipwa, kama eligibility ile kwa ujumla, kama alistahili kusajiliwa na klabu fulani.
Mkataba wake unakiukwa. Naam.
Kwa hiyo wanaangalia hadhi yake ikiwa ni pamoja na ni hasa eligibility, na pale inapo nadhani hizo hayo ndio majukumu ya kamati ya sheria, ama kushauri kuhusu utekelezaji au kufuata mambo ya katiba. Hapo ndio inapoishia kamati ya hadhi za wachezaji.
Naam.
Sasa nilishangaa kwamba suala la kadi tatu likapelekwa kwenye kamati ya sheria ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji.
Ya sheria.
Mimi nadhani ilikuwa ni totally wrong. Hawakutakiwa kufanya uamuzi wowote kuhusu kadi za njano, sababu kanuni ile disciplinary code ya TFF kanuni ya nidhamu zinasema kamati ya nidhamu itadili na masuala yote yanayotokea muda mfupi kabla ya mechi, wakati wa mechi na muda mfupi baada ya mechi, au mambo yoyote yatakayohusiana na ile mechi.
Kanuni za maadili za nidhamu. Naam.
Kwa mfano, mtu unatoa kauli kwamba bana, mashabiki wa Yanga leo twende uwanjani, mtu akinani tumpige, kwa sababu itahusika na ile mechi, basi maamuzi yale yatabidi yaende kwenye kamati ya nidhamu.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia swala hili lilivyoshughulikiwa toka mwanzo, unaona kabisa kuna matatizo. Kwa mfano mechi ya African Lyon na Kagera ilichezwa muda ulikuwa umepita sana.
Kagera Sugar.
Sasa kamati ya saa 72 kazi zake ni baada ya mechi za raundi kuisha, kamati ile inakaa inajadili ripoti za mechi zote na
Pengine kama ni mechi za raundi ya 20 inajadili mechi zote.
raundi ya 20 za 20 inafanya inaridhia maamuzi yaliyofanywa na refa au kukazia maamuzi yaliyofanywa na refa au kukosoa pale ambapo kulikuwa kuna matatizo. Kwa mfano, kuna tukio refa kuliona, basi wenyewe wanalifanyia uamuzi. Ile ndio kamati ya saa 72 inapokazia, maanake kama mchezaji ulionyeshwa red card kwa kumpiga mwenzako, kanuni zinasema utakosa mechi mbili, lakini kwa sababu ulipigana, wale wanakuja kutoa adhabu zaidi kwamba labda utakosa mechi nne, mbili kwa kuonyesha red card straight na mbili nyingine kwa sababu ulimpiga mtu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo inakuwa inakazia. Sasa ikisharidhia yale maamuzi, maana yake anaingia kwenye data bank ya TFF kwa maana ya kurugenzi ya mashindano, ili zitumiwe kwa ajili ya maamuzi mengine ya baadaye, ambao sasa kwa kama nilivyoeleza disciplinary code sasa kwamba kama kutaonekana huko mbele mchezaji alikuwa amecheza mechi na kadi tatu za njano, maana yake yale maamuzi ya mechi zote yalishaidhinishwa na kamati ya saa 72 yakawekwa pale TFF.
Ndio. Ndio.
Sasa unapotaka kufanya maamuzi huendi kumwita refa kwa sababu kamati ilishakaa ikayaidhinisha yakaingia kwenye rekodi za TFF.
Ndio.
Kwa hiyo pale kamati ambayo ingefanya maamuzi sasa ilikuwa ni disciplinary.
Kamati ya nidhamu.
Yeah.
Pengine sasa mkanganyiko wa kamati ambayo haikupaswa kwa mujibu wa taratibu kusimamia lile shauri. Imetoka na maamuzi ambayo yametengua uamuzi wa sasa ya mbili. Hili linatoa taswira gani katika soka, kwa maana kwamba linawagawa wadau wa soka ama linaendelea kutengeneza mkanganyiko zaidi miongoni mwa mashabiki wa soka Tanzania?
Ya, sasa hapo ndo inapokuja umuhimu wa kuwepo na kamati nyingine inayofanya maamuzi kubatilisha yale ya chini, kwa maana ya kwamba rufaa hapa ingeenda kwenye kamati ya nidhamu. Maana yake sasa kuna first instance ambayo ni kamati ya nidhamu wenyewe, na ya pili ni appeal ambayo ni kamati ya rufaa ya nidhamu, kwa sababu hili swala haliwezi likaisha kwa chombo kimoja tu kufanya maamuzi, ni lazima kuwepo na hatua nyingine ya kufanyia maamuzi. Kwa hiyo kama ni final, maana yake sasa mpira utakuwa unaelekea kubaya, kwa maana wale watu wakikutana tu wanaamua inakuwa imekwisha. Lazima kuwepo na appeal, na sijui kama TFF imeunda kamati ya appeal ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji.
Ya kamati ya ndio. Okay. Na sasa pengine tutarajie nini kutokana na maamuzi haya? Simba wana nafasi pengine ya kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta haki ama ndo ukomo wake huu
Wana uwezo wa kuchallenge. Kwanza kuchallenge kwa kutumia vyombo vile vya TFF, kwa maana ya kwamba hawana sehemu nyingine ya kwenda, kwamba kama hakuna kamati ya rufaa ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji, maana yake wanaweza kutumia chombo kingine kuiambia TFF kwamba bwana, sisi tunashindwa pa kwenda katika swala hili na sisi tunataka haki yetu, twende wapi? TFF wawaelekeze kwamba appeal committee itakuwa ni hii, ama wai challenge tena warudishe kwenye kamati ya sheria, wawaambie bwana, hili swala hamkustahili kulifanyia uamuzi, hili swala lilikuwa ni la kamati ya nidhamu ya nidhamu.
ya nidhamu?
Kwa hiyo kuna hizo complexity ambazo wanaweza kazitumia kwenda ku challenge hiyo. Swala la kupeleka kamati ya sheria kuamua mambo ya mchezo nadhani ni very wrong.
Okay.
Pale inaweza ikaamua kama wanavyofanya FIFA pale ambapo mchezaji labda alikuwa anadai haki zake, wakatoa muda kwamba alipo yule mchezaji, na kama sipolipwa ndani ya ule muda wanaweza kasema kwamba tutakushusha daraja au tutakuondolea point 5 au 8, au msimu ujao utaanza na minus 0.8.
Ndio. Kuna swala jingine pia ambalo limetikisa mjadala wa soka, swala la msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kufungiwa kwa mwaka mmoja na kupigwa faini ya milioni 9 wakati alikuwa ameshaomba kwamba shauri lake lisisikilizwe kwa sababu yuko nje ya Dar es Salaam ili apate haki ya kujitetea. Kwa mtazamo wako, kamati imeshafanya uamuzi, unafikiri ilikuwa ni sahihi?
Haikuwa ni sahihi kwa sababu ile haki ya msingi ya kusikilizwa haijazingatiwa. Walitakiwa wakubaliane na uamuzi wake kwa sababu haina uharaka huo wa kusema lazima tumwadhibu Haji leo. Hakuna huo uharaka. Kwa hiyo ni lazima alitakiwa apewe muda, aitwe tena. Akikataa sasa hapo ongeza kusema next time tutakapokutana kama hutakuja sisi tutaendelea na hili shauri.
Ndio.
Kwa hiyo hakukuwepo na huo uharaka, inaelekea tu watu wana hasira naye na wametaka kutumia hiyo nafasi kummaliza. Sasa mpira hauwezi ukaenda hivi kwa kukomoana. Ni lazima kila mtu apewe nafasi. Haji ni msemaji wa klabu, sio kiongozi. Sasa hatujui hizo statement alikuwa anazitoa ni zake ama uongozi ulikuwa unamtuma. Yeye kazi yake ni kucommunicate habari inayotoka kwa viongozi kuipeleka kwa wananchi, ambayo inatoka kwa benchi la ufundi kuipeleka kwa wananchi.
Ndio.
Sidhani kama klabu ilikuwa inamtuma aseme hivyo. Alitakiwa aende pale mbele ajitetee kwamba bana, mimi ni msemaji tu, mimi sio kiongozi. Kwa hiyo bado anayo haki, Haji anaweza akaenda kata rufaa, na asipomsikiliza anaweza akaenda mpaka FIFA.
Akakata rufaa. Nakushukuru sana.
Asante.
Shukran. Shukrani sana kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha MCL Sport. Mimi ni Fredrick Nwaka na hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa.